Watu wengi wanaonekana kutoamini kabisa nadharia kuwa bahari ya Atlantic na ile ya Pacific hazichangamani. Fikra za wengi zinaamini kutokuwepo jambo kama hili duniani, na kama wewe ni mmoja wao au hujabahatika kuona eneo hilo, basi kuwa na amani kabisa, yote utapata ufumbuzi leo. Licha ya picha na video katika mitandao ya kijamii zikionyesha tukio ambapo bahari mbili kukutana na maji yake kutochanganyika, hivi ushawahi jiuliza ni kwa nini? Hii leo tunaangazia kinagaubaga sababu kutochanganyika kwa maji ya bahari ya Atlantic na Pacific tangu ilipogunduliwa kwa mara ya kwanza miaka 1500 iliyopita. Wachanganuzi wa mambo wanadai kuwa maji hayo yanakiuka sheria zake zote na kukataa kuchanganyika. Huu ni mmoja wa miujiza ambao kwa kiasi kikubwa umezidi kuwashangaza wengi, na baadhi kulihusisha tukio hili na nguvu zisizoonekana na wengine kueleza kuwa ni miongoni mwa ishara kwamba Mungu yupo. Ni sehemu inayoogopewa na mabaharia wengi duniani. Unapoangalia bahari zilizo katika ramani ya dunia inaonekana kama vile maji yake yanaelekea sehemu moja, lakini ukiangalia katika bahari ya Atlantic na Pacific ni kama kuna utengano wa ukuta ambao unasababisha maji haya yasichanganyike, kitu ambacho sio kweli. Bahari hizi mbili hukutana kwenye nchi ya kusini kabisa Amerika Kusini, ambapo kitaalamu inaelezwa kuwa maji ya bahari Atlantic yanajongea kuelekea upande wa kusini, wakati ambapo maji ya Pacific yenyewe hujongea kwa mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine. Unapoangalia bahari zilizo katika ramani ya dunia inaonekana kama vile maji yanaelekea sehemu moja, lakini bahari hizi mbili hukutana kwenye nchi ya kusini kabisa Amerika Kusini. Pili ni kwamba kiwango cha chumvi ambacho kinapatikana kwenye maji haya, kiwango cha Atlantic ikiwa ni kikubwa sana kuliko kile cha Pacific. Hii inatokana na bahari ya Pacific inakusanya maji yake kutoka bara la Antarctica na bahari ya Arktika ambayo kwa kiasi kikubwa imejaa barafu, hivyo kupelekea maji haya kuwa na upungufu wa chumvi nyingi, hivyo kusababisha bahari kuonekana maji yake kama hayachangamani, lakini yanachangamana taratibu. Hivyo kutokana na maelezo na ushahidi uliotolewa na wataalamu mbalimbali juu ya eneo hili la kiupekee duniani, ina maana kwamba ile dhana kwamba bahari hizo mbili maji yake hayachangamani sio kweli. Lakini wewe unaonaje? Au ushawahi jaribio hata nyumbani kufahamu kuwa maji chumvi na maji safi huchangamana? Na je, ni kipi kikatokea? Kikubwa ni kwamba utaona mstari wa utengano ukitokea, na ni kipi hasa umekigundua kupitia kwa video hii? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini, na pia usiache kusubscribe, kulike na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila ninapoweka video mpya. Makala haya yameandikwa kwako na Saul Thoya hapa TSK Media. Asante.